Ngoma yetu inaanza hapa barabarani, tunakutana na Vanessa. Vanessa ametokea kijijini anakuja mjini, anausifia sana huu mji. Huyu Vanessa tutajua amekuja kufanya nini hapa mjini. Basi yeye na mabegi yake akawa ameingia hapa, unaambiwa ni pisi ya kwenda. Basi kuna huu mshikaji akaja kuifungulia. Huu mshikaji anaitwa Kennedy. Kennedy akamwambia twende nikakuonesha hicho chumba ndio ambacho utakuwa ukilala. Basi bidada anaingia humu ndani na anasema da aisee, dada wa kazi kumbe wanalaa. Yaani ndio vyumba anavyolala huko mjini. Haya, huu mshikaji bwana akaamua kuja hapa kukaa. Anakuja mshikaji wake huyu hapa. Sasa huyu ni bosi wake anaitwa Osman. Osman akawa anaambiwa, oya sikiliza bosi, unaambiwa kwamba kuna pisi imekuja hiyo, yani pisi kali ese. Jamaa elewi huyu anazungumza nini. Basi baada ya muda mrefu kupita, huyu Vanessa kama ameandaa chakula hapa, huku mshikaji Kennedy inaonekana ametokea kumwelewa bidada, akawa anamsifia pale. Leo hii asubuhi mapema wanakunywa kahawa, basi mshikaji akasalimiwa, lakini mshikaji hakujibu. Inaonyesha mshikaji yuko busy na mambo yake kweli kweli. Basi Kennedy akasema, bosi, mambo yanaendaje lakini mbona utujibu? Bosi akasema, nilikuwa sikujibu kwa sababu ya huyo mwanamke, maana mimi sijamzoea kabisa. Basi huyo mwanamke pamoja kwamba ni mfanyakazi humu ndani, basi ni sekretari mpya wa mshikaji. Basi Mwamba akamwambia ingia huko ndani. Bidada anaingia kwenye ndinga na unaambiwa kwamba mshikaji amuongeleshi hata neno moja. Vipi unataka niwe na kuongelesha? Mwamba kumjibu neno hata moja, akawasha gari. Leo hii hapa mzigo natutupa, tunakutana na mshikaji ameandaa mtungi. Mwamba anauliza, vipi Kennedy, mbona unakunywa pombe? Hizi pombe kwa nini unakunywa? Sio vizuri. Mwamba akasema nakunywa kwa sababu hapa kuna dada huyo, si unajua tena pisi kali. Basi mlango ukawa unagonga, anaenda kufungua mlango, ni mfanyakazi wa ofisini kwao. Basi bosi akamwambia, hebu onana na meneja wangu. Meneja, kuna wawekezaji hao wamekuja, inatakiwa usaini hapa. Mwamba akasema kivipi? Hebu saini ndani ya wiki mbili, usipomaliza kusaini, yani wamesema hatawekeza share. Basi Mwamba akasema nitasaini. Basi mshikaji anaondoka zake hapo. Mzigo unatudondosha mida usiku. Hapa tunakutana na Vanessa na Kennedy. Wao wawili hao wanaangalia zao mamovie ya DJ Panado. Basi wanasifia kinoma kwamba DJ Panado anatafsiri. Mdau mshikaji ametoka zake gym. Sasa akawa anasalimia hapa. Bidada akawa anajisemea kimoyomoyo, jamani huku Nigeria wanaume wa gym wazuri. Basi wakaplay movie, akawa anaendelea kucheki pale. Hii ni movie DJ Panado alitafsiri aise. Oya DJ Panado vipi huyu? Haya, mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa. Tunakutana na mshikaji Kennedy anamsifia sana Vanessa. Na bosi akamwambia, oya sitaki habari zako. Vipi kuhusu yale makaratasi aliyokuletea usaini? Ndio nilisaini. Basi wakapiga story pale, kila mmoja akaenda kulala. Haya bwana, mzigo unadondosha siku nyingine hii hapa. Basi mshikaji huyu hapa akawa amekuja hapa akasema tayari wawekezaji wamesha saini, wamekubali Ndio wamekubali na wamesaini kila kitu. Basi mshikaji akaombwa ajaze pale. Wakati mshikaji yupo anajaza hapa taarifa kwenye laptop ya bosi, basi kuna huyu bidada Vanessa kana timba hapa. Mshikaji akashoboka naye, mambo mchumba. Hakika wewe yani wewe ni mchumba kinoma no mume, yani wewe ni mzuri. Bidada akasema ndio, na wewe pia mzuri. Basi hiki kitendo kilimuuzi sana hapa Kennedy akachukia na akamfukuza hapo Vanessa. Ana wivu kweli na Vanessa. Mshikaji akana angalia, wewe unaangalia nini? Acha ujinga. Malizia kazi yako uende bwana mdogo. Vipi? Mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa. Basi tunakutana na bidada anasemeshwa. Vipi? Wewe umenisemesha mimi? Mshikaji akasema hebu acha ujinga, ndio nimekusemesha. Hebu tuwai kurudi kazini maana leo nina kazi kubwa sana hapa ndani. Basi bidada akasema sawa, nitaenda kupangia mafaili yote kazini. Mwamba akasema haya, hebu tuondoke zetu. Haya, leo mida usiku. Basi mshikaji akawa anapanga zake mafaili hapo na alikuwa na mfanyakazi mwingine. Mshikaji Kennedy anakuja kumsalimia, bosi vipi, tayari wawekezaji wamesha saini pale, share zote zinakuja. Mwamba akasema sawa, alikuwa anampa taarifa za kazini hapo. Basi mshikaji akawa anamalizana na bidada akamwambia, he, na wewe vipi kuhusu taarifa za huko kazini kwenu? Bidada akawa anatoa taarifa pale. Leo hii hapa basi tunaambiwa kwamba bidada Vanessa amekuja amechukia kinoma. Mwamba anamuuliza, vipi kipenzi, mbona umenuna na kama umepiga mitungi? Bidada akasema kuna lijinga limeniuzi huko. Sasa bidada alikotoka huko na amekorofishana na mpenzi wake. Basi Mwamba akasema, oya, mbona muuliza sana huyu dada wa kazi? Mshikaji akasema namjali kwa sababu ni dada mzuri afu nimetokea kumuelewa. Basi mshikaji akamwambia, siku nyingine usinipigishie kelele ninapofanya kazi bwana. Sasa mida usiku Mwamba anaenda kuchukua maji huko, anakutana na bidada ametoka kunywa maji na Anamuuliza vipi lakini bidada akasema yeye amekorofishana na mpenzi wake kwa sasa. Basi mshikaji anachukua nafasi hii ya wao akamwambia njoni kukumbatie. Basi mwamba anambembeleza bidada huku anadondosha chozi tu, akamwambia sikiliza, kila kitu kitakuwa sawa. Siku zikawa zinaenda, basi tunaambiwa mshikaji na huyu bidada wakaanza kuzoeana. Akamwambia bosi, vipi hapo mmependeza? Bosi akamwambia hata wewe pia unaangalia vizuri alafu umependeza. Bidada akajifikiria, vipi huyu bosi amenipenda nini? Atanipenda tu. Siku zikawa zinaenda, basi mshikaji anakuja anakimbilia huko, anadhani bosi amekuja na Vanessa. Yule mshikaji akasema Vanessa amebaki kunipangia mafaili ofisini. Akawa anapanda zake juu kule. Inaonyesha Kennedy amemisi sana. Akasema da, huyu jamaa simuelewi huyu, asije akatembea na Vanessa. Sasa leo mida usiku anapata kula chakula, unaambiwa kwamba mshikaji akana muangalia pale Vanessa. Vanessa kashangaa, vipi mbona aniangalia? Maana mshikaji kachukua tishu kamfuta kwa mahaba kwenye mdomo. Yaani utafikiri wapenzi. Basi bidada akashtuka vile yani. Da, moyo wake ulienda mbio vibaya mno yani. Unaambiwa kama ni gia moja basi kaongezeka gia 5 pale zikaingia faster. Mshikaji akawa anamwambia vipi kuhusu mpenzi wako? Bidada akasema mimi niko sawa. Mzigo unatudondosha leo, anaenda kazini. Mshikaji akawa anasifiwa pale kwamba yani yeye ni mzuri kama mpenzi wake, japo mpenzi wake alikuwa ni msaliti. Mwamba akasema mimi sijai kuaga msaliti hata siku moja, nikikabidhiwa tu jimbo siwezi kulisaliti. Bidada akamfyonza pale. Haya, leo hii mshikaji simu inaita na akawa analalamika pale kwamba huu ni mpenzi wangu, nilimwambia mimi simpendi, lakini yeye anaendelea kuniambia mimi ananipenda, ananiambia tutoke. Basi mshikaji akamwambia sawa, toka naye tu. Mwamba akasema yani leo ndo mara ya mwisho natoka naye mara ya mwisho. Basi mshikaji akawaacha hawa wawili hapa, hawa wawili wakawa wanaangaliana. Basi leo mshikaji anakuja anamwambia bosi, tayari nimeshatoka naye. Vipi? Kuna kazi ambayo unataka kuniachia? Mwamba akasema hapana, kama umemaliza kazi zote basi haina shida, nenda kaendelee na mazoezi yako. Mwamba akasema sawa, lakini vipi kuhusu ile kampuni la ufugaji wa kuku? Mwamba akasema usijali, wawekezaji wote wameshakuja kwa ajili ya kununua nyama za kuku. Haya, leo mshikaji hapa anatoka zake nje, anashangaa kumkuta bidada amelala analia. Bidada akasema kwamba naomba niache tu. Mwamba akaenda jikoni na anaenda kumwandalia hata dawa kidogo, maana bidada tumbo linamsokota vibaya mno. Bidada tumbo linamsokota ile mbaya, analalamika tu. Muda huu mshikaji na yeye amefika hapa na kahawa, akamwambia kamata kahawa ikunywa kidogo. Bidada anakunywa na analetewa dawa anameza. Da, bidada roho inamuuma kinoma. Unaambiwa kwamba mshikaji huyu kwa sasa anamjali sana bidada, akawa anamkabizia pale.
Time is 9:00 a.m.
Haya bwana, akampa pale dawa. Bidada hataki kabisa kuzinywa hizi dawa. Ghafla akalala pale kifuani kwa mshikaji. Da, mshikaji akambeba na akampeleka kitandani kwake. Sasa mshikaji amegundua kwamba bidada alilala kitandani kwa mshikaji, akaja kumlalamikia hapa, bosi vipi? Bosi akauliza shida nini? Mwamba akasema vipi, huyu mwanamke alilala hapa kwenye kitanda chako, kwa nini uliruhusu? Mwamba akasema kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya, kwa hiyo nikashindwa kumpeleka kitandani kwake, lakini hakuna kitu chochote kilichoendelea. Lakini kwa nini unamuuliza sana? Mwamba kumjibu akaondoka zake. Mzigo unatudondosha leo hii hapa. Basi bidada anapiga story na mshikaji hapa Kennedy. Kennedy akaendelea kumuuliza maswali kadhaa hivi. Vanessa anajiachia tu. Muda huo hajamjibu, Mwamba akaja kuharibu hapa. Mshikaji akaendelea kumuuliza vipi lakini? Basi bidada akadai kwamba anaongea na simu wamwache. Bidada anachomoka pale kwa vidume viwili asije akagonganisha treni. Mshikaji akauliza vipi, unampenda? Mwamba akasema huyu, bwana, mimi simpendi, we mwenyewe unaelewa, mimi hata nani namchukia. Mwamba akawa anaondoka zake pale. Mshikaji akabaki anajiuliza maswali kadhaa hivi. Sasa bidada anapata zake maji hapa, mara akagongana na mshikaji hapa. Sasa Osman ametokea kumuelewa huyu bidada. Bidada akamwambia vipi, mbona umenisimamia mbele? Afu yani umeganda tu kama sanamu. Mwamba akasema ukiona mwanaume amesimama mbele yako ujue kuna jambo la msingi anataka kulizungumza. Akapiga kwanza busu la kumnyamazisha. Bidada akanyamaza kimya. Sasa mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa. Hawa wawili tayari wameshaingia kwenye mahusiano, naambiwa yani Mwamba ndo hivyo, huyu ndo amekuwa demu wake kwa sasa, mfanyakazi wake. Anaendelea kula pisi hii mfanyakazi yake. Sasa leo bidada akawa anaongea na story na mshikaji, mshikaji akamuita akamkonyeza akamwambia hebu tuenzao mageto. Mwamba akawa anamuuliza vipi, lakini inaonekana una mazoea sana na bosi wangu Osman. Bidada akasema hapana. Mwamba akadai kwamba yeye ndo aliyemtafuta hapa, kwa hiyo aache kabisa mazoea na mshikaji. Bidada akacheka sana. Siku nazo zikawa zinaenda, penzi lao likawa linazidi kukolea yani. Unaambiwa kwamba bidada anapita zake koridoni.
Anaenda zake chumbani. Mwamba akasema kama vipi ingia chumbani kwangu. Bidada akasema sawa. Bidada akakubali kuzama kwenye chumba cha mshikaji hapa. Unaambiwa kilichotokea hapo, Mwamba alifunga mlango. Nini kilitokea? Mimi na wewe hatujui. Ni kwamba hawa wawili waliamua kuzagamuana, waliamua kuminyana mzee baba. Sasa Mwamba leo hii hapa anagundua kwamba tena alilala huko, akasema naona tena mfanyakazi wetu alilala huko. Mwamba akasema ndio kweli alilala huko, lakini mbona unaulizia sana alafu mimi mwenyewe sikuelewi. Siku zikawa zinaenda, mshikaji akaona atakuja kumpoteza huyu dada, akaja kumwambia ukweli hapa kama yeye anamhitaji. Akamwambia Vanessa, ujue kabisa kwamba wewe uko moyoni kwangu. Vanessa akatabasamu, akazugazuga pale kama vile anaitwa, akasema nataka nikapike mara moja. Mshikaji akasema twende nikusindikize basi. Haya, mzigo unatudondosha leo hii usiku. Mshikaji anashuka zake chini hapa. Sasa hii ni mida ya usiku, ile anaingia jikoni anakutana na bosi wake, yani wamekaa kimahaba kabisa na Vanessa. Da, leo inamuuma kinoma ni. Da, I say, hajui atafanya nini. Basi siku ya leo anasikitika tu. Mshikaji amekuwa mnyonge kama meza Piriton. Basi mshikaji anarudi zake kutoka kazini, anamkuta mfanyakazi wake haeleweki. Mwamba akasimama na kwa ujasiri akamuuliza, Osmani, unasubutuje kutembea na mfanyakazi wangu? Mshikaji akasema yule ni mfanyakazi wako, mimi ni sekretari wangu, lazima nitembee naye. Mshikaji akasema sijamaanisha hivyo, kwa hiyo wewe umeamua kutembea naye kimapenzi, hivi wewe uelewi kama mimi nampenda? Mshikaji akasema mimi sijui. Siku nazo zikawa zinaenda. Basi leo jikoni huku wanapiga wawili story. Sasa wakati wanapiga story hapa, Vanessa akawa anatimba hapo, akawasalimia, jamani vipi? Lakini mshikaji hapa Kennedy amebadilika kinoma noma, hakumjibu neno moja. Vanessa akaamua kuondoka zake. Basi bidada naye akachukia akasema umeona chanzo ni wewe, nimeanza kukorofishana na jamaa wangu. Basi siku nazo zikawa zinaenda kwenye kuangalia movie hapa, unaambiwa kwamba hawaangalii kama zamani vile, kila mmoja anaangalia kimpango wake na wagongi kabisa story kwa sasa. Mshikaji kabidi amfuate bosi wake, akamwambia bosi, kwa sasa nimetambua kama nampenda, mimi nimekuachia, kwa sasa mimi simpendi. Basi mshikaji anamwambia bosi wake amemwachia, akasema wewe endelea naye na mimi kesho kutwa naondoka zangu. Basi bidada anapata taarifa, anakuja kugonga mlango kwa Osman hapa. Mwamba Osman anamwambia bidada karibu. Bidada anasema kwamba nimesikia kama Kennedy anaondoka kwa sababu yangu mimi, naomba niondoke. Mwamba akasema hata hivyo anaenda kufanya kazi, yeye amekubali kabisa mimi niwe na wewe. Kwa hiyo kuanzia leo ameclose mapenzi, yani ame move on, akupendi tena. Bidada akasema una uhakika anipendi? Ndio hakupendi. Sasa leo mshikaji ndo ilikuwa siku yake ya kusafiri, basi anakuja kuaga hapa. Wanamwambia mshikaji umependeza. Mwamba akasema kweli bosi wangu umependeza. Bosi akasema unakwenda huko ukaniwakilishe vyema. Basi mshikaji anasafiri mara moja. Basi hawa wawili tayari wameshakuwa wapenzi. Mshikaji anasema na nyie pia msije mkatengana. Mshikaji amekunjua roho, ameamua waache hawa wawe na mapenzi mema. Ingekuwa kibongobongo hapa ungesikia mshikaji amelimwa risasi. Basi mshikaji anaenda zake airport huko, maana alikuwa anaenda nje za nchi kufanya biashara. Vipi, unataka nikuzalie watoto wangapi? Mshikaji akasema nataka unizalie watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Basi simu yake ndio hiyo, wanajipiga selfie na maisha yao sasa hivi yanaenda kinoma noma, maana wanapendana ile kichizi, anaambiwa mzee baba. Wakatwanga maselfie kibao, naambiwa. Basi bidada pale tabasamu nene, oya mimi sina cha ziada, nikwambie tu huu ndo unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Yani inaitwa kufunga mapenzi, kumove on. Yani kama kuna mtu nampenda alafu akana mpenda mtu mwingine, usiendelee kujiumiza, cha kufanya tu achana naye, maana atakuja kukuua. Wanaojinyonga ni wale wanaolazimisha mapenzi mzee baba. Nikwambie tu message nzuri kama hii hapa utakuwa unaipata hapa pa Eflix Movie Recap. Mimi tela story wako naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Tukutane next time, bye.